Mwaka 2015 niliamua kuweza kujiunga na kampuni moja ya biashara za mtandao kwa lengo la kuweza kujitengenezea kipato. Lakini changamoto kubwa ambayo nilikuwa na experience kwa kipindi kile ilikuwa ni kuweza kuuza bidhaa zangu katika kiwango ambacho ni kizuri na kinanipa faida. Lakini kwa upande mwingine pia ilikuwa ni changamoto sana kuweza kupata watu wa kuweza kujoin kwenye fursa niliyokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kunikuta kwamba nilikuwa natoka kwenye hostel kwenda kuzunguka kwa wanachuo na kuongea na wanachuo hata zaidi ya 20 30, lakini bado kwa siuzi bidhaa yoyote. Nilikuwa sipata watu kuweza kujoin kwenye biashara pia. Muda mwingine nilikuwa natoka napanda kwenye daladala, nagawa vipeperushi, naongea na watu, najitambulisha pale, lakini watu walikuwa wanitafuti wala kuweza kuuliza kuhusiana na bidhaa au fursa niliyokuwa nayo. Nikijiongeza sana, naweza nikaa natoka naenda kwenye hoteli kubwa, nakaa pale, nanunua kinywaji, naongea na watu mbalimbali ambao wanakuja kwenye yale maeneo, najitambulisha, nagawa vipeperushi na business card nilizokuwa nazo, lakini still watu kwa hawataki kuweza kununua bidhaa wala kuweza kujoin kwenye fursa niliyokuwa nayo. Sasa baada ya muda kuweza kujitafakari na kuanza kusoma vitabu, kupata mentors ambao watanisaidia kwenye biashara nilikuwa naifanya, nikagundua kuna makosa matatu ambayo nilikuwa nayafanya, na haya makosa kwa sasa hivi ukiangalia network marketers wengi wanafanya kwenye biashara zao, na mwisho wa siku wanashindwa kabisa kuweza kufanya vizuri kwenye upande wa kuweza kuuza bidhaa na kuweza kujionyesha watu sahihi kwenye biashara ambazo wanazifanya. Kosa la kwanza, mtu unapokutana na prospect wako unaongelea sana kuhusiana na bidhaa yako, ukidhani kwamba mteja akifahamu bidhaa yako basi ni rahisi sana kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua. Lakini kiuhalisia mteja hanunui pale anapoona bidhaa yako ni bora, lakini mteja ananunua bidhaa yako pale anapoona kwamba bidhaa yako inaweza ikamsaidia kuweza kufanya maisha yako kuweza kuwa ni bora zaidi. Ndio maana tunasema kwamba kabla kufanya presentation ya bidhaa yako ni vizuri zaidi kuweza kumuuliza mteja maswala ambayo yatakusaidia kuweza kujua uhitaji wake mkubwa ni upi, maumivu yake ni yapi. Alafu unapokuja kupresent bidhaa au huduma yako, sasa unaiconnect na ule uhitaji ambao mteja wako anao, au una connect na yale maumivu ambayo mteja wako anao, ili iwe rahisi kwa mteja kuweza kuona kwamba bidhaa yako inaweza kufanya maisha yake kuweza kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kuonesha ubora bidhaa yako badala ya kuweza kuonesha maisha bora ya mteja kwa kutumia bidhaa yako ni kitu ambacho kitamfanya mteja kutokuweza kuona ule ubora wa bidhaa ambayo anataka kuweza kuuona. Namba mbili ni mimi kuongea sana badala ya kuweza kumpa nafasi mteja kuweza kuongea zaidi. Unajua, unapompa mteja nafasi ya kuweza kuzungumza, ina maana kwako inakuwa ni rahisi kuweza kukusanya taarifa ambazo zitakusaidia kuweza kujua utapresent kivipi bidhaa yako au utapresent kivipi fursa uliokuwa nayo. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa nikikutana na mteja nilikuwa naongea sana. Yaani unaweza kukuta ndani ya lisali moja basi nimetumia hata dakika 45 kuweza kuongea na mteja, na mteja ameongea kwa dakika chache sana. Kitu ambacho kwa kinanifanya na miss baadhi ya taarifa ambazo zitanisaidia kuweza kupresent vizuri bidhaa au fursa niliyokuwa nayo. Lakini namba tatu, nilikuwa nakutana na watu ili mradi. Hiki ni kitu ambacho kina cost network marketers wengi sana. Ni lazima uweze kujua standard za watu ambao unahitaji kwenye biashara au kwenye timu ambayo unataka kuweza kujenga kwenye biashara ambayo unaifanya. Mimi nilikuwa nakutana na watu ili mradi, mtu anaweza kanipigia simu, "Bwana Lazaro, nimeona tangazo lako, nataka niweze kukutana na wewe," nenda nakutana naye. Lakini ni vizuri sana kama